Mambo vipi mtoto mzuri?
Poa, shikamoo kaka.
Achana na mambo ya shikamoo kaka bwana, unanizeesha. Samahani kwanza, wewe ni mgeni hapa?
Ndiyo, mimi ni mgeni, ndo tumehamia jana usiku.
Aha, kumbe. Kwa hiyo unaishi mwenyewe au unaishi na mwanaume wako?
Mimi ni mwanafunzi na hapa naishi na dada yangu.
Huyo dada yako yuko wapi? Mbona sijamuona?
Yupo ndani, utamwona tu akitoka.
Sio mbaya. Kwa hiyo umesema huna hata boyfriend wa mchongo, sio?
Ndiyo, sina boyfriend. Si nimekwambia mimi ni mwanafunzi.
Okay, sasa nilikuwa nataka mimi na wewe tuwe kitu kimoja ili niweze kukusaidia pesa za matumizi kila unapokuwa likizo.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Namaanisha nataka uwe mpenzi wangu ili niwe nakusaidia pesa kwa ajili ya matumizi yako binafsi.
Sitaki.
Malaika,
Abe dada.
hebu njoo ndani mara moja.
Abe dada.
Yule uliokuwa unaongea naye pale nje ni nani?
Mimi simjui, ila inaonekana na yeye ni mpangaji hapa.
Alikuwa unaongea naye nini?
Alikuwa ananitongoza.
Ina maana hujui kuwa wewe ni mwanafunzi?
Nimemwambia mimi ni mwanafunzi, ila bado ananilazimisha niwe mpenzi wake.
Hebu subiri, nakuja. Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Tumeamka salama tu mama, ila kuna jambo nataka kuongea na wewe.
Jambo gani hilo mwanangu?
Huyu jamaa mwenye madevu na uwaraza ni mwanao?
Hapana, ni mpangaji wangu anaitwa Alex. Vipi, mbona unamuulizia?
Huyo mpangaji wako ana tabia mbaya sana. Muda mfupi uliopita alikuwa anamtongoza mdogo wangu na najua kabisa ni mwanafunzi.
Sio kweli, yule kijana hawezi kutongoza.
Kwa nini unasema hawezi kutongoza hali ya kuwa yeye ni mwanaume?
Nasema hawezi kutongoza kwa sababu yule kijana ni bubu, yaani hawezi kuongea kabisa. Sasa sijui amemtongozaje huyo mdogo wako.
Ni bora awe bubu kweli, maana nikigundua kuwa amemtongoza mdogo wangu sitomwacha salama.
Niamini mimi mwanangu, yule kijana hawezi kufanya hivyo.
Sawa mama, wacha mimi niende zangu sokoni, tutaonana baadaye.
Sawa mwanangu.
Halo,
We Alex, umechoka kuishi uraiani eh?
kwa nini mama?
Huyu mpangaji wangu mpya amekuja kukushtaki kuwa unamtongoza mdogo wake ambaye ni mwanafunzi.
Kwa hiyo alikuwa anataka nini?
Alikuwa anataka kukuchukulia hatua za kisheria, ndio nikamwambia huwezi kutongoza kwa sababu wewe ni bubu.
Hivi kweli mama, umekosa sababu nyingine hadi ukaamua uwaambie kuwa mimi ni bubu?
Hiyo ni adhabu nimekupa ili uache tabia yako kutongoza tongoza ovyo. Sasa utaamua mwenyewe, uigize kuwa bubu uwe salama au ujifanye mzima ukamatwe.
Kaka, mambo? Maskini mkaka handsome kama wewe huwezi kuongea. Unanipenda mimi? Ungekuwa unaweza kuongea ningekukubalia ombi lako sasa hivi.
Acha utani.
Nimekukamata, kumbe unaweza kuongea.